A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu Waislamu, mada yetu ya leo itakuwa usuhuba wa Abu Bakarin pamoja na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika pango na katika safari ya hijra kuelekea Madina. Ndugu Waislamu, lililokuwa ni mashuhuri kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyehama pamoja na Mtume alikuwa ni mtu anaitwa Abu Bakar, ambaye ndiye aliyekuja akawa khalifa wa kwanza wa Saqifa Bani Saida na akatawala akawa khalifa wa Waislamu baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kutokana na matokeo ya kinyang'anyiro cha ukhalifa kilichotokea Saqifa Bani Saida. Na Waislamu hasa Shia wamegawika makundi mawili katika suala hili. Wako wanaoamini kwamba aliyekuwa katika pango ni Abu Bakrin, na wengine wanasema aliyekuwa katika pango na Mtume na katika safari ya hijra alikuwa ni dalili wake, yule mtu ambaye alikuwa ndiye aliyemuongoza Mtume kumuonesha njia mpaka Madina, ambaye kwa maarufu anaitwa kwamba ni Abdullah bin Uraiqat. Huyu Abdullah bin Uraiqa, kutokana na riwaya za baadhi ya vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, anaonekana kwamba ndiye aliyekuwa ni dalili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mada hii ambayo ni mada ndefu, itakuwa tutatoa dalili za kutosha kutoka kwenye Qur'an al-Karim na hadithi sahihi za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na dalili za vitabu vya tarikh kuthibitisha haya tunayoyasema. Waliosema kwamba aliyekuwa katika pango ni Abi Bakarin wanazo dalili zao, na waliosema kwamba hakuwa Abu Bakarin wanazo dalili zao. Wale waliosema kwamba hakuwa Abu Bakarin wanachelea kwamba kama alikuwa na Abu Bakarin, zile sifa zilizotajwa katika Qur'ani kwa yule mtu aliyekuwa pangoni hazimfai Abi Bakarin, bali zinamfaa mtu ambaye hakuwa ni mtu mwenye imani iliyofanana na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa ushahidi wa aya iliyomkosesha sakina yule mtu ambaye alikuwa katika pango. Na neno sakina limetajwa mara nyingi katika Qur'an al-Karim. Kwa hivyo tutakuwa tunaonesha ushahidi mbalimbali wa neno as-sakina lilivyokuwa likishuka pamoja na Mtume na wale watu waliofanana na Mtume katika akida au waliofanana na Mtume katika imani. Na katika kisa hiki cha hijra na katika pango, hakuna mtu ambaye anashuku kwamba Mtume alikuwa na dalili wake, yule mtu ambaye alimpeleka safari ile kumuonesha njia. Kwa hivyo kama tukisema kwamba alikuwa yeye na Abu Bakari na yule dalil ambaye ni Abdullah ibn Uraiqat, ambaye ni bedui aliyekuwa akizijua njia za siri mpaka Madina, watakuwa hawa ni watu watatu, na Qur'ani inasema ni thani ya ithnaini idh huma fil ghari. Kwa hivyo tutakuwa tuna watu watatu ambao ni zaidi ya wawili. Kwa hivyo katika mdahalo huu na darasa hizi tutakuwa tunatoa ushahidi mbalimbali kuhusu swala hili. Lakini kabla ya kueleza kisa hiki, niwarudishe nyuma kule Maka kabla Mtume hajatoka sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuelekea katika hilo pango lenyewe, tuone kilitokea nini. Anasema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Minhaju Sunna, ukurasa wa 113 wa juzuu ya 7. Na chapa nilionao mimi hapa, ngoja niiangalie vizuri, ni chapa ambayo imehakikiwa na Dr. Muhammad Rashad Salim, naam, na imechapwa katika Mamlakatul Arabia Saudia, naam, Wizaratu At-Ta'lim Al-Ali, Jamiat Al-Imam Muhammad Saud Al-Islamia, Mamlakatul Arabia Saudia. Kwa hivyo nasoma juzuu ya 7 ukurasa wa 113 mpaka 115. Naam, ukurasa 113 unasema qala Ibn Ishaq, Imam Ibn Taymiyyah anamnukuu Ibn Ishaq katika sira yake, anasema ma annahu min almutawallina li Ali almailina ilayhi wa dhakara khuruju an-nabi sallallahu alaihi wasallam min manzilihi, kwamba anasema huyu Ibn Ishaq labda alikuwa ni katika mutawallina li Ali. Naam, anasema kataja khuruju nabii, kutoka kwa mtume, min manzilihi, kutoka kwa nyumba yake, wastikhlafi Ali ala firashihi, na kumweka Ali kwenye kitanda chake, lailata makri al-kuffar, siku ambayo makafiri walipanga zile njama za kutaka kumuua Mtume. Qala, akasema Ibn Ishaq, faata Jibrilu nabii, Jibril alikuja kwa Mtume, faqala lahu, akamwambia, la tabit hadhihi laila ala firashik, usilale leo usiku kwenye kitanda chako, alladhi kunta tabitu alayhi, ulichokuwa ukilala. Qala falamma kanat atamata al-layl, ilipokuja usiku, ijtamau ala babihi yarsudunahu mata yanam, walikuja wakakusanyika kwenye mlango wake wakimnyemelea kuona wakati gani atalala Mtume. Fayathubuna alaihi, ili wamkamate wampate au wamuue. Falamma raa rasul, Mtume alipoona hayo sallallahu alayhi wa sallama, maqamahu, alipowaona walipo, qala li Ali, akamwambia Ali, num ala firashi, kwamba lala kwenye kitanda changu, watashihi biburdi hadha alkhadrami alakhdar, ujifunike guo langu hili la kikhadrami ambalo ni guo rangi ya kijani. Fanum fihi, akamwambia alale hapo, fa innahu lan yakhlus ilayka shay'un takrahuhu minhum, halitokufika jambo lolote baya kutoka kwao. Wa an Muhammad bin Ka'b, inaendelea kusoma kutoka huyu Muhammad bin Ka'b al-Qurdhi anasema, qala lamma ijtama'u lahu, walipokusanyika, wa fihim Abu Jahl, miongoni mwao alikuwemo Abu Jahl. Faqala wahum ala babihi, akasema walipokuwa wameuzunguka mlango wa Mtume, Abu Jahil anamwambia makafiri wenzake, inna Muhammad yazumu annakum intaba'tumuhu, mkimfata ala amrihi, kwenye jambo lake hilo la Uislamu, kuntum muluka al-arab wal ajam, mtakuwa nyinyi ndio wafalme wa Waarabu, mkiwatawala Waarabu, mkiwatawala na Waajemi wote. Thumma bu'ustum min ba'di mautikum, kisha mtafufuliwa baada ya kifo chenu. Faju'ilat lakum jannatun ka jannati al-Urdun, mutaingia kwenye mabustani kama bustani ya Jordan. Naam. Wa in lam taf'alu, kama hamkufanya, kana lahu fikum dhabh, mutapata kipigo na kuchinjwa na yeye. Thumma bu'istum min ba'di mautikum, kisha mtafufuliwa baada ya kifo chenu. Faju'ilat lakum narun tuhraquna fiha, mutaingia motoni na moto ambao utakuunguzeni. Qala, akasema, kharaja ar-rasul, mtume akatoka sallallahu alayhi wa sallama, fa akhadha hafnatan min at-turabi, akachukua udongo, fi yadihi, kwenye mkono wake. Thumma qala na'am, kisha akasema ndiyo, ana aqulu dhalik, anamjibu Abu Jahl kwamba mimi nasema hayo, anta ahaduhum, wewe utakuwa miongoni wao. Wa akhadha Allahu ala absarihim anhu, Mwenyezi Mungu akachukua macho yao, fala yarawnahu, na hawakumuona mtume. Walam yabqu minhum rajulan illa wada ala ra'sihi turaban, hakubakia yoyote katika wale waliozunguka nyumba ya mtume isipokuwa aliweka juu ya kichwa chake udongo au mchanga. Thumma nsarafa, kisha mtume akaondoka. Na riwaya hii inaonyesha wazi kwamba mtume aliondoka kwenye nyumba yake peke yake, hakuondoka na mtu yeyote. Ila haithu arada an yadhhab, mpaka alipotaka kwenda. Sikiliza hapa mahalu shahid sasa. Faatahum atim mimman lam yakun ma'ahum, akaja mtu ambaye hakuwa pamoja na Makuraish. Akaja kwa Makuraish akawauliza, ma tantadhiruna hahuna, mnangojea nini hapa? Qalu Muhammadan, tunamsubiri Muhammad. Qala khayyabakumullah, Mwenyezi Mungu amesha kukatisheni tamaa. Qad wallahi kharaja alaykum Muhammad, wallahi na hapa kwa Mungu kwamba Muhammad ameshatoka hapa, hayupo. Thumma ma taraka minkum rajulan, kisha hakuacha yoyote kati yenu, illa waqad wada ala ra'sihi turaban, isipokuwa ameweka juu ya kichwa chake udongo. Sasa angalia, la ajabu ni kwamba mtu huyu alikuwa hayupo wakati mtume amefanya hivyo, naona, au pengine alikuwa anaangalia kwa mbali, au pengine alikuwepo. Utajiuliza ni nani huyu aliyekuja katika nyumba ya mtume baada ya mtume kuisha kuondoka, na akazungumza na Makureishi na akawaambia kwamba mtume ameshaondoka, akawapa habari Makureishi, na ushahidi wa hayo amekuwekeeni mchanga juu ya vichwa vyenu. Wantaliku lihajatihi, basi ondokeni mumtafute huyo. Afama tarawna bikum, hamuoni hivyo mulivyo katika hali zenu? Qala fawadaa kullu rajul minhum yadahu ala ra'sihi, kisha kila mmoja wao akaweka mkono wake juu ya kichwa chake. Faidha alayhi turab, akajiona kwamba ana udongo ana mchanga. Thumma ja'alu yutalli'una fayarawna aliyan ala alfirashi musajja, Wakatazama kwenye nyumba sasa kuangalia, kuhakikisha, wakamuona Ali amelala kwenye kitanda cha Mtume biburdi Rasulillahi, na nguo ya Mtume. Fayaquluna wallahi inna hadha la Muhammad naim, wakasema ah, wallahi huyu ni Muhammad kalala tu, alaihi burda, ana nguo yake ile ile. Falam yabrihu kadhalika hatta asbahu, wakakaa hapo mpaka asubuhi wakidhani kwamba Mtume yuko ndani, wakati washaambiwa Mtume katoka. Faqama Aliyun ala alfirash, Ali akasimama akaamka. Faqalu, wakasema wallahi lakad kana saddaqana alladhi kana haddathana, wakasema wallahi yule aliyetuzungumzia usiku wa Mtume kaondoka alikuwa amesema kweli. Sasa yule aliyowahadithia Makureishi mutajiuliza nyewe wenyewe alikuwa ni nani inshallah. Na pale tukapoja kusoma tukaona kwamba aliyekuja baada ya Mtume kuondoka alikuwa ni Abubakarin, na alimuuliza Ali, Mtume yuko wapi? Na Mtume na Ali akamwambia Mtume amekwenda Bi'ri Maimuna, faadrikuhu, mfate huko. Sasa aliyekuwa akijua safari ya Mtume kuondoka katika nyumba ile ama ni Ali au Abubakari na Mtume mwenyewe. Sasa hawa Makureshi waliambiwa na nani? Akili itakuwa kichwani kwako inshallah. Baada ya kusikia riwaya hii, tutaonana inshallah katika audio itakayokuja. Nikutakieni usikilizaji mwema, wala minni jazili shukur, wassalamu alaikum.